He bwana, hiyo ndio asubuhi, naamka mapema kabisa, naingia kwenye ukuta hapo, maana mimi sipendelee gym sana, kwa hiyo natumia mazoezi ya mwili wangu mwenyewe asubuhi, on the morning. Mimi napenda sana calisthenics. Calisthenics ni mazoezi ya kujinyumbulisha, mazoezi ya kutumia mwili wenyewe kama wenyewe bila kutumia kitu kingine kabisa. Yaani mazoezi fulani hivi ya hapo, nimeenda dips kidogo na kitu kwenye mkono inajaza pia. Unaona mgongo wangu ulivyokaa symmetry, mgongo kidogo ambao una nyama nyama. Hapo nikajaribu kidogo mkono mmoja, mkono mmoja. Baada ya hapo hivyo, hiyo ni asubuhi, daily morning routine. Kaenda chini chini, hiyo inaketi kwenye kifua pia. Nikageuka hapo hapo, ya najaribu kugeuka, sitaki kugonga miguu chini, okay. Haya, nikaanza kwenda triceps dips tena, nikapiga nne, nikakunja nne, akia nani walai. Taratibu taratibu, tap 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 tap, toka jasho kidogo. Kwa hiyo hapo nikaenda nikapumzika kidogo, naona mwili umekaa, nikaflex. Huu mwili hauna gym, ni mazoezi ya nyumbani tu ndio amenibadilisha. Gym sasa hivi naanza kuichukia. Mimi napenda sana calisthenics. Nikasogea, nikaenda, usiende gym, tumia vifaa vyako ulivyonavyo nyumbani, push up nini, itabadilisha maisha yako. Hili zoezi litagi sana mgongo. Unaona mgongo hapo ulipochanika unavyojigawanya. Target mgongo na mikono, biceps. Naona mgongo unavyokuwa una stretch pale. Kwa hiyo linasaidia sana mgongo kutoa nyama nyama hizo, mgongo kaa vizuri, uti wa mgongo usiumwe. Kwa napiga zangu kadhaa hapo, kadhaa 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 kadhaa, naenda hapo. So nakuja sasa kwenye mlango hapo najivuta. Ni mazoezi ambayo ni simple, ukiwa nyumbani kwako unaweza ukayafanya, sio mpaka uende gym. Na haya mazoezi yanabadilisha watu. Mtu anafika kwamba akibeba chuma ndo anajaa ndo ana nini, lakini ndio daily routine yangu asubuhi nikiamka ndo ninavyofanya hivi, napiga tizi na kula chakula baada ya kumaliza mazoezi. Hapa nimejivuta kwa usahihi taratibu, sina haraka. Unaona, huu ni mwili ambao umetafutwa bila kwenda gym kwa muda mrefu. Nime push up, nime sit up. Ndio maana mwili kidogo nao kupigia vitu. Sasa naenda gym lakini siendi gym. Kwa hiyo ndio mwili ulivyo jinsi hapo najivuta kabisa. Ulivyokaa. Tap tap, unaona pap pap. Naganda kidogo afu narudi tap. Huu tumeutafuta tu kwa mazoezi kama haya. Unaona kifua kilivyokaa symmetry, abs ambazo six pack zimekaa vizuri kabisa na mkono. Kwa hiyo naweza nikavalia cha kupigia picha. Asante. Hapa naelekea sehemu nyingine hapa pap. Na kunyanyua chuma. Yaani sio mpaka uende gym. Ukiona hata yaani hivi tu taratibu taratibu napiga push up unanyanyua hivi. Hiyo ni zoezi la bega, kutengeneza bega liwe vizuri. Kanapiga hapo, napiga vizuri pap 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 pap. Unaona hapo sasa? Pap pap, taratibu. Unapumzika kidogo, sio mashindano. Ila calisthenics ndo mazoezi ambayo ni mazuri sana, mazoezi ambayo unatumia body weight yako kujivuta kwenye mlango, kukimbia kidogo, vichulachula, ndo calisthenics. Yani napenda sana calisthenics, sarakasi ni calisthenics. Kwa hiyo hapo unaona pap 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 pap, kwanza kifua hiki sasa, hichi ni cha push up. Sasa push up zinatoa sana mwili pap, taratibu, sina haraka, sina mbambamba, pap pap. Oh, nimechoka, nikaflex kidogo pap, unaona nikiflex, cheki hilo bawa ilivyo taratibu pap. Tunaenda sehemu nyingine kwenye migomba hapa. Hii ndio tumefika hapa pap tap na miguuni kama Ronaldo huko. Wow, moja. Zoezi la miguu ni nzuri sana, sio mpaka unyanyue kitu kizito. Naona ndugu yangu hapo, wow. Jiamini ndio kuzuri pia. Nyanyua zoezi ya miguu kabisa iko safi pap. Tengeneza mguu hiyo kabisa pap pap pap, geuka taratibu.
Tap, naona mgongo ulivyokaa, mgongo unauna nyama kabisa, umerekebishwa kabisa. Up tap, ili zoezi zuri kwa wanawake, kukuza makalio kwa wanawake, zoezi zuri zuri sana. Subscribe, like, comment and share my people. Pa, pa, pa. Shika pap chini, ka flex kidogo. Wow. Naona hizo six pack, wow, zimejikata vizuri. Haya, naenda kwa zoezi jingine kujiandaa hapa pap. Zoezi la mabega hilo, kuimarisha mabega ya nguvu, nguvu thabiti. Haya, hapo naendelea taratibu. Pap, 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 pap. Make sure na like, comment, share.
Bibi, Kilimanjaro. Bibi Kilimanjaro.
Naona kwenye ubapa, kwenye umbavu, unaona hivyo vitu, naona hilo bega linavochanjuka chanjuka hapo. Hii sio gym, hii ni home workout, mazoezi ya nyumbani. Sasa nikiingia gym zinakuwa balaa kabisa. Kuna moja naachia swaga pap, swaga tu, imalize swaga pap. Haya bwana kijana, lakini jamani, ndio hivyo ushauri wangu, mazoezi ni popote pale, so mpaka eti nenda gym gani? Watu wanajua gym ndio yani mazoezi hapa aina nyingi, kukimbia ni zoezi, calisthenics, push up. Tena sasa push up ndio dominant kwa wanaume, pap ndio dominant sana. Kwa hiyo waende sana push up kusudi push up ni mwili zoezi ambalo zuri sana, linaboresha kila sehemu. Haya, flexing. Tap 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 tap. Mgongo hiyo, cheki ile bara mgongo baba, so poa. Pose tu, yani pose. Pose tu. Mapozi haya tu, tunajua hapa na pale. Lakini ndio hivyo. Na ile ni pose. Fanya mazoezi pale pale ulipopiga push up, kimbia kifua kwa kamba. Hapo mkono unavyojigawanya hapo pap, na kinusu mkono unajigawanya pap, kama unaona hapo, sababu ya mazoezi. Pap pap pap. Nikageukia tena hapo. Hiyo ni daily routine workout ya kwangu, ninavyoamka, ninavyofanya, ndio kila siku ninavyofanya hivi, ndio daily routine. Lazima nifanye mazoezi, nile, nije kazini. Kwa hiyo ndio hivyo, pap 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 pap. Kuna mwingine kusudi ni balance pap pap. Maana hizo palivyochanika kwa pembeni na kwenye nani. Subscribe, comment, like and share. Popote ulipo unaweza ukafanikiwa kwa mazoezi. Anza hapo ulipo. Pap pap. Flexing, naona kabisa ilivyochanika. Triceps inaonekana mkono wa nyuma huo. Mgongoni. Tap, naona mabawa ya mgongo. Tap. Hiyo ndio ilipo.
Mbabe afu
Au mwache huyo. Huyo mwache ana shughuli special.
Ah, huyu
Yaani huyu anataka
Yaani namwangalia huyo mtoto wangu mimi, yani hapa baadaye anaposti bwana mkubwa.
ndio. Mimi ndo kocha.
Mimi nataka nipite bwana.
Shehe, mimi nakutafutia pambano, sije kaona kaniaibishe KO moja.
Anaweza sasa.
Eh?
Hawezi hao.
Yaani tunaenda hapa familia nzima, tunaenda kama mashabiki hapo inatosha.
Anaweza wapi?
Ukifika pale mwenyewe kipiga KO moja.
Nataka niweke tu kwenye kamera.
Ndio, umesikia nyimbo?
Sio nacheka sasa, kuwa serious.
Ah, mbidi acheke hii.
Hasira.
Hapa tuko jeshini.
Shika mweke ndani, msaidie dada kuwekea ndani.
Wewe
Abe. Mwile huku. Baba tumesahau kumwomba baba hela ya kufungua.
Aleni sio joma atakomaa huyo. Ngoja ataniambia umwa ataniambia. Sitaki mwanangu mtoto lakini sitaki.
Mimi mnapigana na kundi.
Hamna pesa kusema mapenzi.
Huyu anajua kumwambia kujaribisha kidogo. Ale geukia mkeko kule.
Nitamtrain mtaona.
Mimi nampata mtu msaada wakati jana usiku.
Ah, nyie tokeni. Wewe sogeni karibu kamera, sogeni kabisa.
Jana
Aleni kaa hivi sasa. Na yeye kaa hivi. Karibu kamera. Usisogee huku. Aleni ndio kumwacha peke yake.
na huyo hapa karibu.
Ah, toki kalika kale vitumbua. Kale vitumbua. Babu noma. Tutaanza maisha yetu. Ngine kuna kipara kinunua. Napenda tu muonekane. Mimi siwataki hapa.
Ndio na wewe toka. Wewe ingia. Ingia.
People, after doing exercise, I don't eat junk food. I don't eat light. I don't eat yogurt. I prefer this portion. As you see, there's avocado, papaya, and pineapple. This is my meal. And in the morning, I eat bananas. As you see, I already finished bananas now after my workout. So for this challenge here, I'll be eating only fruits, ginger. I don't like carbohydrate. I don't like carbs. I don't like carbs because my work is sitting. So I need food like this naturally. So you see, this is the portion, avocado. So this is my journey until now that I'm eating. So I not eat another meal rather than eating fruits. So make sure you follow me for more tips. Oh my God, that's insane. Mwah, mwah, mwah. So today I eat this. I already eat banana and now I'm eating this meal. So it's gonna be fine. Subscribe my channel.
Ah, vizuri.
So as you see now, I'm eating this portion. I do not eat any carbs today. No rice, no chicken. It's only fruits and the vegetable. I like natural. So I'm eating avocado as you see now. This is the pineapple. Pineapple. Fruits are good. Vegetables. No rice today. This is the mango.
No rice, my people, no rice. It is only vegetables. Avocado. This is papaya. Do you know papaya? It's nice when you eat your own vegs. Vegs are so good, so you don't prefer carbs. I don't want carbs anymore. Thank you.